Jijini Mbeya, ambapo naona wananchi hao wakiwa wanajongea katika uwanja wa Sokoine kwenda kushuhudia chama lao likienda kuchuana na Mbeya City, mchezo wa ligi kuu ya NBC. Naona matawi mbalimbali yakiwa yanawasili hapa na kila tawi linakuja kwa staili yake. Hawa wameona waka wabebe ngoma yao waserebuke na mambo kama ambavyo unashuhudia hapo, kila mmoja akiwa na furaha. Wananchi leo ni siku yao, wanakwenda kukabidhiwa kombe lao la ubingwa wa ligi kuu ya NBC 2021 2022. Mambo yamekuwa ni mazuri, tunakwambia Mbeya mambo safi. Mpenja TV na Mbeya wenyewe wanakwambia hawana dogo, wananchi wanakwambia hawana dogo. Shangwe ndo kama hilo linaendelea, kila mmoja ana staili yake eh? Wananchi leo ni sherehe yao, ni sikukuu yao, wanaungana kila mmoja akiwa na furaha. Nyie miaka 4 mfululizo bila ubingwa sio mchezo. Unaweza kuanza kutengeneza taswira namna gani ambavyo wananchi kwa miaka 4 walikuwa wakiumia, na leo hii sasa furaha yao isiyo ya kifani. Shangwe linaendelea Sokoine, Mbeya kumeamka kweli kweli. Kila mmoja akisikia Kigoma basi anaona na yeye aungane aweze kulisakata namna ambavyo Mbeya ilivyo. Sherehe ndo zimeanza hivyo, 9:30 za alasiri tunakwenda kushuhudia. Bwana, mnaona Wanayanga walivyochangamka kweli kweli, kila mmoja akiwa na furaha. Hii inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo walikuwa wakiutamani ubingwa wa ligi kuu, na leo sasa wanakwenda kukabidhiwa kombe lao. Mimi nataka nizungumze na nyinyi kidogo jamani. Habari ya kwako? Hebu subirini kidogo jamani. Mko vizuri jamani? Mmefanya poa sana. Mimi nataka nijue bwana, hii ngoma hii inatokea wapi? Habari ya wewe?
Nzuri.
Kwanza msemaji hapa nani? Ni wewe au wengine?
Ni mimi.
Ah, wewe ndio unawasemea, ndio msemaji wao.
Ndio.
Ah, geuka basi kwa huko kamera yetu. Unaitwa nani?
Zunye.
Unaitwa Nzunye.
Ndio.
Mnatokea wapi nyinyi?
Idunda, kata Itewe.
Hii ngoma unapiga ni asili au ni kwa ajili ya furaha tu?
Ngoma ya asili. Ngoma ya asili tunapiga.
Ya asili ya watu wapi?
Ndio,
Hii asili ya watu wapi?
Idunda.
Kabila gani?
Wasafwa.
Wasafwa. Ah, hii ina maana gani?
Ndio.
Ah, hizi nyimbo mlizokuwa mnaimba hii inamaanisha nini?
Hizi tunaashiria kwamba tunaisifu Yanga, kwamba Yanga umewafanyaje hawa watoto tunaocheza nao, umewafunga, alafu pamoja na we Mayele bwana, usiwatese sana kidogo tu.
Kwa mnaomba Mayele asiwatese.
Ndio, asiwatese sana.
Iliwachukua muda gani kutengeneza hii ngoma?
Naam.
Iliwachukua muda gani kutunga huu wimbo?
Kutunga wimbo? Ni wazoefu sisi, na maana muda wowote sisi, hata wimbo wowote saizi tukiamua. Sio kwamba tunakaa chini, tunapiga tu tunaanzisha.
Subirini kidogo, subirini kidogo, subirini kidogo. Hebu subirini.
Mimi najua mzuka unapoa, lakini lazima tuwajue vizuri na nyinyi. Kwa sababu leo hapa burudani ziko nyingi sana. Kwa lazima tutambuane. Ndio maana kwanza tuongee mzuka wenu mtaendelea nao. Tumeshajua kama nyinyi Waswafa kwa sababu kuna makabila yako mengi Tanzania eh. Kwa hiyo kila ngoma lazima mtu usijue, ila kwa sasa hivi watajua kwamba bwana ni Waswafa, si ndivyo?
Ndio ndio.
Na hii ngoma ni kwa ajili ya kuisifu Yanga.
Ndio ndio.
Si ndivyo?
Ndio ndio.
Mnayo kusifu ngoma nani timu nyingine mnayo?
Nini ngoma?
Eh. Au nyewe Yanga tu.
Sisi ni Yanga.
Hebu imbeni kwanza. Hebu imba kwanza tusikie mnavyoimba, alafu baadaye mtapiga ngoma. Jamani kwanza ngoma kidogo taratibu kidogo kidogo tusikie maneno yanavyoimbwa tuyasikie. Ehe, taratibu taratibu. Twende.
Waomba ule Yanga we, waomba ule na wana. Waomba ule Yanga we, waomba ule na wana. Waomba ule Mayele we, waomba ule Mayele we. Waomba ule Mayele we, waomba ule Mayele we. Waomba ule fei toto, waomba ule fei we. Waomba ule fei we, waomba ule fei we. Waomba ule Yanga we, waomba ule Yanga we. Waomba ule Yanga we, waomba ule Yanga we. Waomba ule
Amsheni jamani, twendeni. Pigeni shughuli yenu. Bwana, utamu wa ngoma uingie kati ucheze, ndivyo ambavyo mako hivyo hivyo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.